Kuna hizo title deed ama hauna?
Mi si nilipatia mtu aniekee.
Ulipatia mtu mgani?
Nilipatia anti yangu, hata ndiye anajua mahali mtoto ako, but najua wako sawa.
So ploti, ploti zako sasa, anti yako ndiye anajua penye mtoto wako na penye kuna title ziko.
E, amezieka, amezieka lewa.
Skola, sasa mtoto wake ako wapi? Nani ako na mtoto wake?
Mtoto wako, mtoto wako.
Ako wapi? Skola, sema mtoto wa Mr. Joshua ako. Uliwachia mtoto akiwa na miaka ngapi?
Alikuwa miaka 3 hapo.
Miaka 3, si ndio?
Mm, mm.
Jamaa akakaa nje miaka 3.
Mhm,
So sasa hii mtoto anaelekea miaka 7. Si ni ukweli? Juu ameniambia anaelekea 6 anaelekea.
mhm, mm.
Guy is not comfortable with what you are doing.
Mika.
Na yeye anasema anataka kuona mtoto wake. Title deed za maploti mlinunua ziko wapi? Ameniambia mlinunua plot tatu kando na ya mama yako.
Mhm. Sasa hiyo ndio nimesema tukae chini, tukae chini na yeye tuongee, nimpatie kama haziko tuanze maisha.
Hizo titles ziko wapi?
Kwanza nimekuwa nikimtumia pesa za kufanya projects na ziko kweli, hata kuonyeshe, unaona this proof, asiseme nadanganya. You can also see hizi zote ni transaction. This ina amount to 10 million. Sijaongea na mtoto, sijaambiwa mahali yuko. The last time nilipigia mahali shosho ya mtoto yuko, ambayo ni mama yake,
Mama ya msichana.
mama ya msichana, aliniambia mtoto alionekana hapo one week ago.
Hebu kwanza umuite atuonyeshe mtoto.
Mnataka mtoto, mnataka pesa zenu.
Eh.
So ndugu yangu umtaki tena wewe.
Mambo mahali imefikia brother, ni uchungu, ni uchungu.
Hello guys, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. I have tried my best. Nimeweza kurudisha msichana wetu anajiita Scholar. Scholar, how are you?
Mhm. Hai.
Eh, hi tu. Pia mimi niko poa.
Mhm.
Tuko tu maeneo ya Liquid Embar.
Mhm.
Na sitakwambia mimi ni nani kwanza, but niko na maswali nataka nikuulize.
Mm. Mhm.
Mimi ni ana police officer.
Mhm.
Nimepewa kesi yako hapa.
Mm.
Scholar, nataka nikusikize vizuri, na nikikusikiza vizuri pia mimi nitajua venye tutasaidiana, na usinidanganye mahali popote,
Mhm. Mhm. Mhm.
usinidanganye mahali popote.
Ni kweli.
Si mmekuwa na hii familia ya watu, mnaulizana nini na wao?
Mm.
Niambie tu kenye mnaulizana na wao.
Sasa kabisa sijui hiyo vita yao inatoka wapi. Juu ni watu hawana shukurani. Mi nilioleka hiyo familia. Imagine unaoleka mahali unapata mtoto, unachukua mtoto unambeba kaa wako, unaamka asubuhi kumtayarisha, kumfulia nguo, mtoto anaenda shule. Na alinioa, by the way, akinioa tulikuwa ina okay, mi sikuanga sawa, but ni ile niliona jamaa anateseka na mtoto since bibi yake alikuwa bibi yake alipass.
Alikufa.
Sasa mimi wananichukia saa hii vyenye wana feel ni kama kuna pesa sana, of which mimi nikipendana na huyu jamaa hiyo time si ati alikuwa na hiyo uwezo, unaona.
Hakuwa na pesa. Alikuwa chini.
Tukachukuana tukapendana, by then nikahurumia huyo mtoto. Unajua hata wasichana wakioleka kama na watu wako na watoto huwa wanatesa watoto, wanafanya watoto mambo, lakini mi nilichukua huyo mtoto na nikampenda na nimekuwa nikilea huyo mtoto, unaona, na nimekuwa na yeye, ndio bwana akafanikiwa akaenda majuu, unaona, na tumekuwa tu vizuri, tunaongea, tunafanya mambo zetu, mtoto hakosi, ameenda shule, hata ni mimi tu naacha tu mambo zangu, nachukua time yangu mimi mwenye ninaonekana mbaya, na ninapeleka mtoto namtafutia shule na nikahakikisha mtoto ako shule mzuri, unaona.
Scholar.
Saa hii shida inatoka wapi?
Scholar, so you are mature enough.
Mhm.
According venye wewe unaona hii kitu, wewe unaweza fikiria nini kinachofanya Mr.
Mm.
Joshua, anaitwa Joshua, Mr.
Mhm.
Joshua akulete mpaka hapa ni nini?
Mimi naona ni hii kisirani ya dada yake, kwa sababu hakuna vyenye shida zinakuanga za watu.
Kisirani, kisirani hakuna.
Mimi hata kama ni bwanangu alikuwa ananiuliza maswali like akuja niulize nini na nini, nitamjibu, lakini hawezi tumia, hata wewe huwezi ingilia, unaona.
Hebu nikuulize Scholar, mara ya mwisho nani alitoka US lini? Joshua alitoka US lini?
Nani anasema like mi hatujaonana sana juu nimekuwa busy, but anasema mm-hmm.
Wewe mwenyewe wewe si ni bibi yake, alitoka US lini?
Anasema one week sikumuona, alikuja nikiwa kazi.
Anasema na wewe, mimi nataka wewe uniambie wewe, wewe ulikuwa kazi.
Kuna mahali nilikuwa kazi na ni kazi tu zinatusaidia sisi wote.
Aya, wewe tangu Joshua atoke US mmeonana mara ngapi?
Mm-hmm.
Hatujaonana. I think tulionana mara moja la Eh.
Mara moja. Aya, hiyo nyumba ni yenu. Hizi masiku zingine wewe unalala wapi?
Na si hiyo nyumba iko, na ningekuwa mbaya singeuza hiyo nyumba, Singeuza vitu za nyumba.
Unalala wapi? Mzee ametoka US amekuja. Hizi masiku zingine unalala wapi?
Mi nalala maybe saa zingine kwenye wenye tunafanya na wao kazi, tunaambiana wacha tuende kwa niko na
Unaenda kulala kwa mtu wa kazi? Na umeoleka, si ndio?
si mtu wa kazi. Si tunafanya, si kuna wamama wengi pia wako na mabiashara, tunaambiana tunataka tuendee mzigo China, so tunakuwa na time mingi pamoja.
Unaenda kulala wapi? Ya wamama. Sasa okay, hiyo kazi ni ya nani?
Unaona, ndio tu agree.
Nani alikufungulia hiyo kazi?
Yes, sikatai.
Na mbona mtu mwenye amekufungulia kazi?
Sikatai Lakini si mimi najaribu igrow.
Madam, unajaribu, hatukatai, but mbona wakati mtu mwenye amekufungulia kazi amekuja, but you don't want to give him time?
Eh. Unajua hata wewe isikae ni kama uko saidia huyu mwanaume sana. Unajua wanaume mnapenda kuteteana sana, lakini wacha nikwambie pia sisi wanawake tuko na say, na mimi nimekuwa nikijaribu kusimamisha kwangu.
Hakuna mtu anatetea mtu. Sikia, utaniambia hivyo mimi nikuelewe. Wewe mtu amekufungulia kazi, mtu amekaa London how many years?
Tumekaa.
Amekaa London miaka ngapi? 3 years. Ni ukweli ama ni uongo? Amerudi Kenya, amekuja. We umeonana naye siku moja, unaanza kusema biashara za wamama. Uko na time ya huyo mtu?
Na si tungekuwa na time, kwani wiki moja ni nini? Si angengoja hata mwezi iishe tuone kama bado nitakuwa na time.
So angengoja iishe, ndio umpe time.
Wiki moja ni nini? Wiki moja ni nini?
So
Unimalize biashara zangu na nikuwe na time. Yeye hata angekuwa mtu mzuri sana, angekimbililia kuita sistake ati wakuwe karibu. Angeniita mimi, aniambie ukimaliza kazi, anipange tu, hata kama hata nipigia nimekosa kushika simu nitaona WhatsApp.
Haya.
Eh? Aniambie yes my wife, nataka tupangane tuende Mombasa.
Najiita Scholar.
Unaona, tupangane vizuri tuende tuongee mambo yetu.
Scholar.
Unaona, ndio nimwelezee kila kitu.
Haya.
Hizi mambo zote ni kama pia nyinyi hamwezi elewa.
Sasa mtoto wake ako wapi? Nani ako na mtoto wake?
Mtoto wako.
Ako wapi?
Mtoto wako.
Scholar, sema mtoto wa Mr. Joshua. Uliwachia mtoto akiwa na miaka ngapi?
Alikuwa miaka 3 hapo.
Miaka 3, si ndio? Jamaa akakaa nje miaka 3. So sasa hii mtoto anaelekea miaka 7. Si ni ukweli? Mm Ameniambia 6 anaelekea 7. Si ndio?
Eh.
Huyu mtoto tangu mjamaa atoke US ameongea naye?
Hajaongea na yeye.
Hajaongea naye.
Hajaongea, lakini ako sawa.
Haya, Aliona mtoto wake mara ya mwisho lini?
Alimuona, okay, unajua amekaa sana, so alimuona kakiwa kadogo. Juu sahii ni kakubwa.
Kakiwa kadogo. So Scholar, mimi nataka ufanye hivi. Nataka tu unionyeshe evidence ya penye mtoto wako. Only that.
Ah, mtoto wako.
Ah, nionyeshe evidence ya penye ya kuonyesha mtoto ako. Huyu jamani, investment gani amefanya na wewe?
Ni kubwa.
Kama gani na gani?
Tumenunua gari, alinibaia gari.
Umenunua Gari type gani?
CX.
CX.
Yeah.
CX gani? Kuna 3 2, kuna 3 5 6 5.
5. Yeah.
Akafanya nini ingine?
Okay, tumejenga.
Mmejenga.
Yeah.
Akafanya nini ingine?
Na pesa zingine tu zenye anatumanga tuna boost kazi na mambo kama hizo.
Pesa Mmeboost kazi.
Yeah.
Mmejenga nyumba wapi?
Tumejenga nyumba around Keno.
Around Kenya. Alijengea mamako nyumba, si ndio?
Lakini pia nyinyi mbona mna side na side moja, alifanya alifanya alifanya?
Because what you are doing, this guy is not comfortable with what you are doing.
Kwani si mimi sijatumika?
Na yeye anasema anataka kuona mtoto wake. Title deed za maplot mlinunua ziko wapi? Ameniambia mlinunua plot tatu kando na ya mama yako.
Sasa hiyo ndio nimesema tukae chini, tukae chini na yeye tuongee, nimpatie kama haziko tuanze maisha.
Hizo titles ziko Sasa wewe uko na hizo title deed ama huna?
Mi si nilipatia mtu aniekee.
Ulipatia mtu mgani?
Nilipatia anti yangu, hata ndiye anajua mahali mtoto ako, but najua wako sawa.
So plot zako, sasa anti yako ndiye anajua penye mtoto ako na penye kuna title ziko.
E, amezieka, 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 Amezieka,
Scholar, usitudanganye. Sisi wote ni watu wazima. Umenisikia Scholar? Sisi wote ni watu wazima.
Amezieka, ziko sawa, ziko sawa.
Haya, Hizo niko nifamie hizo title kama ziko sahi.
Sasa na confirm aje? Saa hii ako busy, Saa hii ako busy.
Prove. Hebu mpigie simu saa hii umuulize hizo title kama ziko ama haziko.
Sahi ako busy. Saa hii
Usipofanya hivyo, Scholar, wewe tunaenda na wewe. Nimekwambia mimi ni nani?
Hakuna mahali tutaenda juu, sijakosea mahali.
Nimekwambia mimi ni nani?
Kwani mtu akichunga vitu zake ama akificha vitu zake sasa inakuwa
Haya, confirm. Haya, mtu akificha vitu zake anaweza enda achukue.
So wewe umepewa kazi ya kukuja kunistaki ama Na ni kuchunguza.
Kwani kazi ya askari ni gani? Kazi ya askari ni gani? Ni kuchunguza. So I'm here kukuchunguza.
Umesikiza?
Sasa mbona unichunguze na mimi ni bibi?
Nakufanyia investigation. Okay, mimi nataka uniprove hizo document ziko ama haziko. Na huyo auntie yako ako wapi?
Na kama hata haziko, si ni vitu za bwanangu?
Ni vitu za bwanako akulete kwangu.
Si ndio?
Kama vitu ni za bwanako, mbona amekuleta kwangu?
Mbona ananileta kwa huoni hata huyo bwana ndiye mwenye makosa. Wewe unaweza staki bibi yako? Bibi yako mwenye unalala na yeye unamfanyia hizo vitu zote.
Kama huyu mzee venye mlichukuana.
Mi nikimwambia nilipe anaweza nilipa.
Wewe venye ulichukuana na Mr. Joshua. Kuna mahari yote mlioana kinjia ipi?
Nikamwistay.
Kama stay.
Yeah.
Wazazi wako wanajua ako na wewe?
Si ndio? Kwani walikuwa wanajengewa kama hawajui?
Aya, wazazi wake wanajua uko naye?
Mi sijui sasa.
Wewe hujai meet wazazi wake, wewe hujai meet wazazi wake, hujai meet wazazi wake?
Sijui. Ni huyo tu dada yake, na huyo dada yake hata huyo hata ndiye atafanya hata munichukue juu sitaki mahali ananikaribia. Mumuonye. Mumuonye. Huyo tutapelekana vibaya. Sifai kuongelesha hivyo askari, lakini hivyo ndivyo ukweli iko.
Scholar in short, okay. In short, Scholar wewe unataka. Wewe unataka aje basi?
Mimi tusolve mambo yangu na bwanangu, tukae chini tuongee, kama vitu haziko tuendelee na maisha. Juu hauwezi unagaga yenye itakuja, si eti kushidania na mambo yenye imepita. Kama shida imepita, kama kitu imepita, imepita. Tuendelee na mambo zingine. Tutashidia kitu moja. Wewe unaona wapi tushidilie hapa kitu moja?
Hii kazi mtoto anasomea.
Pesa ni nini?
Ni mtoto anasomea wapi?
Ai.
Mtoto anasomea wapi?
Mtoto ako sawa shule yenye anasoma.
Niambie mtoto anasomea wapi?
Anasoma St. Ann, ako sawa.
St. Ann, nini kilichofanya umtoe kwa juu unasema ulikuwa unakaa na mtoto wake kama wako. Nini kilichofanya umtoe kwa hiyo nyumba yenye mnakaa?
Ni huyo tu baba yake tu huyo.
Nini babaka alifanyaje?
Huyo tu baba yake.
Nisikuwe na kublame, labda pia uko na kitu ya kuongea.
Juu
Niulize.
nikuulize, mbona tu miaka 3 juu kwa majuu unaacha bibi? Umemwachia nani hata kama ni kazi? Kwani si hata hiyo pesa umeenda kutafuta, huwezi ona tu mahali tu ujinyime tu useme wacha uende uone familia yako. Yeye anangoja tu anafanyiwa kila kitu, alafu saa hii ndio mnataka kukuja kunikosesha amani. Yeah? Ati kushida ukiniuliza mambo.
Amefanyiwa nini? Okay, yeye anasema anataka kuona.
Alikuwa wapi hiyo miaka 3? Alikuwa anashughulika ama tu, kwani haja ya mwanamke ni pesa tu?
Hebu nikuulize, hizo miaka 3 hangekuwa nje, wewe ungekuwa venye uko hivi? Hiyo kazi ungeifanya, hiyo CX5 ungekuwa nayo?
Hai. Kwani huku angefanya kazi? Hata huku siku nazo watu wanaume wananunua.
So hangeenda.
Si wanaume wananunua hata huku.
So hangeenda.
Ai, hata kama angeenda.
So mimi nataka uniambie one word just from you. Before, labda sikiza, nataka kuwaleta hapa.
Wewe fanya hivi.
Uongee na wao. Tukiwa mimi na wewe, utuambie tunapataje anti yako? Tunapataje mtoto? Tunapataje title? Kwa sababu umesema ni anti yako ndiye ako na title, si ndio?
Mi unaona kama nitakaa na wewe?
Ni anti yako
Unaona kama ni tutaongea? Hatutaongea hiyo nyangalika ya mwanamke ikiwa hapo. Unaona huyo mwanamke?
mgani?
Huyo sistake?
Nikwambie kwa nini unachukia mwanamke?
Ehe.
Unamchukia kwa sababu ako na right ya kusupport brother yake.
Hakuna, hakuna.
That's why you hate her.
Hapana, huyo mahali tutapatana kitaeleweka. Juu hakuna venye anaweza niongelesha hivyo. Ni nani amenioa?
Kwani amekuongelesha aje?
Ni nani amenioa?
Amekuongelesha aje?
Ah, hapana, hiyo kuongea hapana. Siwezi kubali.
Amekuongelesha aje Scholar?
Ameniongelesha vibaya.
Amekuongelesha aje?
Isi hiyo kushida akiniongelesha na kifua. Iko wapi? Iko wapi pesa? Kwani tuliolewa na yeye? Tuliolewa na yeye? Si aoleke kwake aulize bwana yake ama kwenye vitu ziko. Kwani mimi na ni kwangu anaingililia mambo ya kwangu kwa nini? Eh? Ai, hapana, sitakubali. Mimi maneno ya kwangu achane nayo kabisa. Kama wameamua kukuingiza hapo ni deal na wewe na nani, nitawajibu na tutafute suluhisho.
Okay, basi sasa mimi ndo nataka. Okay, so mimi ndo nataka. Nataka uniprove hizo titles ziko wapi?
Ziko, ziko.
Ziko wapi?
Wewe wacha tutafute mpaka anti yangu atasema.
Ziko wapi? Ni prove title ziko wapi? So tunaweza mpigia simu? Only that.
Mpigie, mpigie.
Haya, nipe namba yake. Nipe namba yake niangalie simu ya kazi hapa saa hii. Siwezi mpigia.
Sawa.
Angalia namba yake hapo nikipiga.
Haya.
Namba iko wapi? Huyu na yeye. Wewe unapiga?
Hiyo simu ingine hata haina moto. Niandikie namba yake hapo. Niandikie namba yake hapo. Skola, mimi sitaki kucheza na wewe. Sitaki kucheza na wewe. Na unipe namba ya anti yako ya ukweli.
Siwezi mpea baya.
Nipe namba yako ya ukweli.
Siwezi mpea na baya.
Anajiita nani? Meleta Karo, anajiita Karo.
Wewe mpigie. Eh.
Senda nini naleta Karo.
Lakini sasa tutashinda hivi mvurutano mvurutano, tuko huku tuko huku tuko huko.
Hapana, hakuna mahali tunavurutana. Tunataka tujue ukweli. Nataka tujue ukweli, sawa? Nataka tujue ukweli. Anajiita Karo, si ndio?
Eh, na sidhani hata atashika. Hashikangi simu hajui.
Hello.
Hello, habari yako?
Nzuri.
I think naongea na Karo.
Eh,
Habari Karo.
nzuri sana. Wewe ni nani?
Mi nakupigia simu kutoka kwa police station.
Aha.
Mi ni afisa wa polisi.
Eh, shida iko wapi?
Nakupigia sasa, nitaka uniambie, unajua msichana anajiita Skola?
Eh, Korada mjue mimi ni anti yake.
Wewe ni anti Skola.
Mm.
Kuna vitu zenye Skola anasema uko nazo na hizo vitu nilikuwa nataka kuziona.
Vitu kaa nini?
Kuna mtoto msichana uko na yeye ambapo ulipewa na Skola. Huyu mtoto uko naye?
Unauliza kaa nani? Eh, mtoto niko na yeye.
Nimekuambia mimi ni askari.
Unataka wanani? Wewe ni baba mtoto.
Sikuulizi kama mtoto ni wako.
Hata kama si wangu, nataka kujua kwa nini.
Nilikuwa nataka huyo mtoto.
Siwezi nikakuletea.
Madamu, hebu acha kuongea vibaya kwa sababu hata haujui mtu mwenye unaongea na yeye. Ni vitu za Skola ngapi?
Siwezi juzi.
Sikiza, ni vitu za Skola ngapi uko nazo?
Mimi
Ehe. Skola alikupea nini na nini na nini?
Mtoto,
Na nini ingine?
kuna kitu ingine.
Wewe, title deed ziko wapi?
Yeye ako nazo.
Okay, Karo, mimi ndakuita Karo kwa sababu sikujui. Sitaki unidanganye. Nataka uniambie vitu zenye Skola alikupea.
Unataka Kwani amefanya nini? Ndio uniulize hizo maswali zote, unataka kujua kwa nini? Ha?
Hebu ongea naye. Ongea naye alete vitu zinatakikana hapa.
We auntie, auntie,
Hello. Yes. Yeah.
ni nini baya?
Ndio nauliza unapeana namba Acha
Hawa watu wamekuwa kama watu wenye hata hawaeleweki, ni watu wako na mambo mingi sana.
Hebu ongea na yeye.
Si nani amerudi
Nani?
mtu wangu huyu US. Lakini sasa nikuulize, sasa wanafuatilia mambo, wanafuatilia, kwani mtu tukishaoana nimeolewa na mpaka sistake, imagine mpaka sistake ananianda ati wananataka kunipiga, eh?
Hebu wajaribu wakupige ndio watajua.
Ah, hebu sasa mi hata sijui tutapatana aje juu kumechomeka, kumeharibika huku, si kuzuri, si kuzuri hata kidogo, mpaka title deed, mpaka nini, mpaka nini, eh?
Sasa mimi
Vitu zote
hizo zote sipeani. Sasa unaona aje?
Hai, kwani walikuwa wananioa bure? Eh? Na sistake ako hapo, hata badala asovu kwake, hata ajaribu kukaa na bwana yake, ni kushida ameingililia nyumba yangu.
Ndio nauliza unaona aje wewe?
Huyu bwana na yeye anakuanga tu mtu mwenye hata haelewi, ni mwanaume tu mpole, haezi jiulizia, haezi nini, amekimbililia polisi. Imagine.
Uko wapi? Uko tunaweza onana saa ngapi?
Hebu tuonane nimalizane na huyu 30 minutes tupatane tafadhali. Leo hii usilale ka hujaniona auntie.
Alafu ndio niulize nikuje na hizo vitu ama niache mtoto na niache kila kitu?
Usijaribu, usijaribu.
Siwezi kuja nazo. Kwani nikuulize, nikuulize wewe,
We, kwani we ni mjinga? Wewe unajua venye tumefanya mambo mingi na wewe, usilete mambo ya kuingia ingia box hapa nini, hapa uniuze.
ndio nauliza, kwani faida yako ni nini wewe? Faida yako ni nini?
Yeah, bas, asanti.
Ama tu ni kuoleka tu nikilea mtoto nikilea mtoto, alafu bwana hata sijui alioa mzungu huko ndio akakaa miaka 3, sasa ndio wanataka kuniletea kisilani. Sitaki hiyo mambo.
Sikuji na kitu, wacha nikuje hapo.
Eh, thank you.
Nipee kama 30 minutes nitakuwa nimekuja.
Wapatane na dawa yake. Eh, kuja juu huku hapana. Imagine wamenikalia mpaka sistake huku sipumui. Sipumui. Ni shida shida mimi hata ninajificha huku haki ukuje.
Na kwa nini hukuniambia? Kwa nini hukuniambia mapema?
Ah, ni wamenikalia sana, wameniharibia mambo mingi haki, hebu ujue venye utafanya. Haki usiniachie hii shida.
Ah, sita leo siwezi lala kama hatujaonana.
Usiniachie hii shida hapa. Haki ukuje.
Siwezi lala kama hatujaonana.
Kutoka tu mahali huko, hata afadhali uingie kauba, haki nitalipa.
Eh. Sawa, ni sawa, wewe kuwa mpole, nakuja, nakuja.
Eh, eh, hebu ukuje.
Eh, ni sawa, wewe usikuwe na wasiwasi, nakuja.
Sawa.
Haya, wewe kuja.
Ah, sawa.
Na huyu mwenye alikuwa anajiita askari yako wapi?
Niko hapa, si eti niko mbali, nimesikia kila kitu umeongea.
Ako hapa na ako
Unahitajika hapa kwa haraka sana.
Si ati naongea nikiogopa.
Uogopi, si ndio?
Eh, wacha nikuje nijue juu hata sijui tunaulizana nini.
Eh, wafuatiliaji.
Na ukikuja hapa ukuje na huyo mtoto.
Najua mimi ni sikuji na kitu.
Ukuje na kitu, si ndio?
Najua na mimi kama wewe ni askari, nitakuamini aje ndio nikuje na mtoto.
Eh, asanti.
Ujaambiwa baba mtoto ako hapa na sister yake?
Ai, hata kama kwani faida ya msichana wangu ni nini?
So what?
Ni kama msichana wangu.
Madamu usiongee venye unaongea.
Ah, wacha nikuje.
Madamu usiongee venye unaongea.
Ai, mimi nitaongea juu sijui hata mnanipigia simu sijui kuniambia nini nini nini. Alafu anakuja anamkalia. Namkalia aje?
It's okay.
Hata sasa si lazima naweza kosa kukuja, mtafanya nini?
Wamenihanda sana, sina amani. Anti, ukuje.
Na nikikataa kukuja kwani atafanya nini?
Si, wamechukuana mpaka na sistake huku mpaka polisi huku. Eh, na niko peke yangu.
Yeye huyo sister yake amesolve mambo ya kwake ama ni ya kwako tu anakuja kushughulika nayo.
Hebu ukuje kwanza.
Si kwani anatakanga kuolewa na huyo brother yake? Ha?
Wewe ndio ongea tu venye unaongea. Sawa?
Hapana.
Naweza kosa kukuja na kuna mahali utanipeleka.
Hakuna mali nitakupeleka. Ni sawa.
Hakuna mahali naweza nipeleka. Kwani kumaanisha jina askari ni siwezi nikakuja, ni binadamu, ni uniform tu uko nayo yenye sina.
Okay, ni sawa. Na unaongea vibaya.
Na msinipigie simu hiyo simu, niko busy, niko kwa kazi, hebu kateni ama nikose kukuja.
Haya, wewe ongea tu lakini ni sawa.
Wacha tu akuje.
Eh, mwambie akuje.
Wacha akuje.
Haya.
Anti kuja at least.
Wakinipeleka hivyo sitakuja venye mnanipeleka. Mkiwa na huyo ni askari ama ni amempea ID ya kazi ama ni kufanya tu ni askari.
Hapana. We kuja, kwani si ni kazi ameajiriwa? Hebu kuja. Kuja, tuko na nguvu.
Wacha nikuje atoe atoe ni wacha ni
Tuko na nguvu kuja.
So mtanipiga, si ndio?
Tukiwa wawili tuko sawa.
Mtanipiga, ni sawa.
Si hata
Nimekata simu yako mnaongea ujinga. So mtanipiga.
hapana. Hapana, si stori na vita.
So wewe venye unashika shika na nguvu.
Hakuna vyenye mtanifuatilia. Mbona wewe isipokuwa ni sahihi umenifuata hivyo, mbona huyo bwanangu hatuwezi kaa chini tuongee? Kwa nini mnajifanya tu lazima kukue kuko na third party, third party, third party? Eh?
Ongea.
Mnaingililia mambo hivyo kwa nini?
Ongea sababu unaongea sawa, but kikikufikia hautakuwa utaongea venye unaongea.
Hakuna.
Mimi sina lingine.
Hakuna kuongea, lazima niongee. Hakuna kitu nimefanya.
Siongei ati nakutishia skola, but utaleta huyo mtoto na hizo ploti nne ama sio ndo tatu, hizo titles utazitoa.
Hakuna kitu nimefanya. Eh, mtoto ni sawa, mnitisha mtoto, lakini hakuna kitu ingine ng'o.
Utazitoa.
Nimekuwa nikitumika peke yangu.
Utazitoa.
Eh, peke yangu nimekuwa nikitumika. Kwani hata wewe kuna kitu umeambililiwa?
Okay, mimi sina ubaya.
Unajua pia nyinyi serikali mnakuanga na mambo mingi sana. Ni nini umeambililiwa?
Utazitoa tu. Utazitoa.
Umeambiwa utabadilishiwa maisha? Eh? Mutoke kwa uture tu container twenu twa mabati. Eh?
So unatusi serikali wanaishi kwa container za mabati.
We utaishi hapo ukifikiria ikifikia hapo we utajua, lakini mimi sitaki mambo na makosa gani na evidence.
Sisi tunaishi kwa container za mabati, si ndio? Madamu, nitakuchukulia hatua wewe. Nitakuchukulia hatua.
Kwani
Utaniongelesha hapa vibaya ati sisi tunaishi kwa container za mabati.
mnafikirianga wananchi hawana haki ama hawajui right zao?
Sasa hebu simama hapa.
We utafute evidence, utafute evidence.
Ngoja, ngoja hapa kwanza. Ngoja simama hapa. Simama hapa, sita nini kuja. Mr. Joshua. Kuja hapa, kuja na sister yako. Sikurelease kwa rais mimi. Mpaka unanitusi mimi naishi kwa container ya mabati.
Eh, wamekuambililia pesa, hata mi naweza idouble, naweza kulipa double, ikue double.
Mimi naishi kwa container ya mabati. Wewe unaongea venye unataka wewe. Sasa utajua hiyo container ndio utajua hiyo container inatoka wapi.
Hapana. Haya ni sawa.
Ni sawa, lakini mimi kama una evidence utaniweka hapa, sawa?
Sasa basi utaniambia container ya mabati na kuongea vibaya venye unaongea.
Polisi na kunusanusa, badala uende ushike wakora huko.
Wewe si ni mkora?
Wewe ni kushidania na mambo.
Wewe si ni mkora?
Ni mkora, nimekuibia. Ni mkora, nimekuibia.
Unaibia wengine.
Kuna mali ya mwenyewe nimechukua ama si ya bwanangu?
Madamu, tusipelekane hivyo.
Wewe kwani unanitaka hata wewe unashughulika na mambo za wengine za nini?
So mimi nakutaka, si ndio?
Ai, we kama umeambililiwa pesa ama mko pamoja na huyo sistake, oa oa yeye. Sawa, lakini mimi mambo yenu na usherati wenu wa mapolisi, mimi usitaki mambo zako.
Ngoja hapo, hakuna mahali unaenda. Hebu ngoja kwanza.
Mimi utanifuata.
Hebu ngoja hapa kwanza hawa watu wakuje.
Uko na evidence?
Si ati mimi nakufuata.
Uko na evidence?
Si ati nakufuata.
Uko na evidence? Unafikiria sijui light yangu?
Nani kuja? Kuja sister yake, kuja. Sister ya nani kuja kwanza. Kuja dakika moja.
Akuja afanye?
Eh, kuja.
Akuja afanye?
Kujeni, kujeni. Kuja.
Akuja afanye? Mbona mnaniitia hawa watu kila saa?
Wewe unataka kutupeleka venye unataka. Ah ah, si wewe unataka kufanya venye unataka. Huyu madam anaongea ujinga. Mpaka anatusi serikali ati sisi tunaishi kwa container za mabati.
Haya.
Mumeamua kulipa polisi sasa, sitapumua.
Haya.
Si ndio?
Sikiza bro. Ati sisi tunaishi kwa container za mabati.
Mumeamua. Eh.
Hivyo ndiyo anasema.
Mumeamua kulipa polisi hapa mfuatililie.
Okay, fanya hivi. Sasa utaongea na hawa. Sawa? Sina lingine.